Kijani. Switch.
Ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha, ishara 1 2 1 2.
Kijani. Kijani.
Basi sawa, mshikaji tayari kapokea, yuko kwenye line, si ndio? Sema leo bana, hiki cha kijani kilishawahi kusikia, lakini kwa sababu mhusika leo yupo, si mbaya, kwa sababu pia yeye anaweza akati staili hiyo hiyo.
Staili gani? Eh?
So tupiga story na ndugu yake na Linex bana, ni mwanaye lakini pia ni mdogo wake, si ndio? Kuna vitu vichache tu inabidi
Alex atakuwa kashaniua tena. Kwa hiyo kuna madini mliweka.
tulia wewe. Tunataka kujua kwanza Linex kipindi anakuwa alikuwa ni mtu wa aina gani kwanza, kwa sababu yeye yuko hapa leo pia, tutaona anakubali anakataa. Linex alikuwa na mtu wa aina gani kipindi anakuwa?
Ah, okay.
Linex kipindi anakuwa kwenye familia, kwanza Linex alikuwa ni mtu ambaye yani alikuwa ni mtundu, labda niseme.
Takubali.
Alikuwa ni mtundu, alikuwa anapenda kuimba sana kwenye matamasha yale ya watoto yale.
Ah, okay. Ni kitu gani ambacho Linex alishawahi kuzingua home na akamaindiwa sana?
Kitu ambacho alishaki kuzingua humu akamaindiwa sana. Alikuwa na tabia ya udokozi. Alishawahi kudokoa kitu alafu kile kitu kilikuwa ni cha mgeni. Mkubwa akawa remind sana. Akaona hii aibu gani?
Asa ndamaliza nayo kibingwa sana hii.
Eti akaona bi mkubwa akaona aibu gani? Mbona nimedhalilishwa sana? Na ni tabia gani huielewi kabisa kutoka kwa brother yako?
Anaelewa kama anavuta bangi au anavuta. Ingawa kweli havuti, lakini unakuwa uelewe anavuta au havuti.
Alex ako nayo madwanzi bobu.
Ni kitu gani alishawahi kukifanya Linex na hujakisahau mpaka leo?
Shishawahi kuwa tunagombania viatu. Mimi nilikuwa na mama yangu alikuwa ananiletea viatu fulani hivi. Sasa vile viatu naye akawa amevipenda. Vilikuwa vidogo, vile ifosi hivyo hivyo. Kiatu kimoja si alikitupa, alikitupa kile kiatu, kwa hiyo tukabakia na kiatu kimoja. Hicho sikisahau kwa kweli.
Sasa Linex kipande kiatu ulienda kutupa, ulificha mwenzio asipate au ni nini? Sifa kubwa ya Linex ni ipi?
Anaongea. Sababu yote akiwepo sehemu yote inachangamka.
Linex hata yeye mwenyewe amsikii, umsikii ndugu yako ameongea.
Ndio namsikia sasa hivi.
Eti amesema nini? Amesema nini? Ametesini. Linex, sasa kwani ulikuwa na tabia ya udokozi mzee wangu? Kwanza nataka utuambie ni kitu gani ambacho ulidokoa alafu cha mgeni alafu bi mkubwa akakumind.
Siku ambayo niliacha kuchukua kitu cha mtu yoyote pale nyumbani ilikuwa ni siku hiyo ambayo Alex anaongea.
Ilikuwaje?
Unajua he was a little boy, alikuwa mdogo, mtoto mdogo huyo. Na kilichosababisha siku, yani siku kilichosababisha nikaacha kabisa hiyo tabia ni siku ambayo nakumbuka nilikuwa nimesafiri, nimeenda Kigoma mjini kwa mamangu mdogo. Then kuna mgeni alikuja pale nyumbani. Alivyokuja nyumbani kama siku mbili hivi, mimi nikiwa sipo. Alafu jana yake before mimi sijakuja, kuna kitu akapoteza pesa pale nyumbani. Ilikuwa mchuzi mbuzi fulani hivi kama buku 20 na kitu hivi. Unanielewa?
Mwingi huo.
Alipoteza. Sasa basi mimi nikawa nimetoka kwa mamangu mdogo. Na kesho, yani yeye amepoteza leo, mimi narudi kesho yake. Nilivyofika pale nyumbani, hauwezi kuamini rafiki yangu. Kila mtu ananitolea macho. Ndio siku kwa mara ya kwanza nilimuona mama yangu ananitetea kwamba hichi kitu hajafanya Sunday. Na nimekuja pale njiani, ukiwa Kigoma mjini kwenda kurudi nyumbani kwetu, njiani kuna sehemu fulani wanauza sana mazao kama nyanya, vitunguu, ni nini. Kwa mazangu mdogo alinigea chapaa kwa ajili ya kupitia vitu pale kama nyanya, vitunguu, nyanya chungu, ni nini, makabechi, sijui nini. Nikawa nimebeba kabisa ile mizigo. Umeelewa? Nimefika home nakuta kila mtu kama ananitolea macho mimi kwamba mimi ndo nitakuwa nimeokota ule mzigo ule ndugu mgeni ambaye amekuja pale nyumbani. Ndio mara yangu ya kwanza kumuona mamangu ananitetea kwa nguvu ambayo sio ya kawaida, na ndo toka siku hiyo sijawahi kuchukua kitu cha mtu. Nikiwa na shida kitu cha mtu nitaomba, ukininyima fresh, ukinipa nitakushukuru. Kwa hiyo Alex hiyo atakuwa kidogo alikosea.
Oh yeah. Kwa hiyo umeipangua hiyo au sio?
Umeipangua?
Sijapangua, no way. Naongea ukweli. Yaani kwamba naongea ukweli kabisa kwamba hiyo ndio siku ambayo nilimuona mazangu ananitetea kwamba mimi sijaokota kitu cha mtu.
Kizazi.
Sasa mama Maza alisema aibu gani tena ili kwaje?
Kizazi.
No, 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 no way. Yaani mama yangu alinitetea kwa sababu gani? Kwa sababu mama yangu alijua mimi nilikuwa niko kwa mdogo wake Kigoma Town. Kwa hiyo Aliona kama ni yani ni kwa sababu najulikana nina tabia ya kuchukua chukua vitu vya watu. Ndio, yes.
Kali.
Ah, hapo ndo kwenye point.
Unajua mimi labda nilishaendaga mahakama fulani hivi kitaa nachotokea.
Mm.
Kuna mwamba alikuwa na, yes, alikuwa na kesi.
Kigoma huko.
Mm.
Mimi nilikuwa napendaga sana hivyo kwa mdogo mdogo kwenda tu mahakamani pale nikiwa sina mpango wote kuangalia, yani kusikiza tu kesi.
Mm. Mm.
Sasa kuna mwamba alikuwa ni kama mwamba kaiba, alikuwa inaonekana kaiba, anatuhumiwa kwa kesi ya wizi.
Mm.
Sasa akaitwa shahidi ambaye alikuwa anakuja kutoa ushahidi wa kwamba mwamba kaiba.
Kaiba.
Unajua shahidi akaongea nini? Eti, aliulizwa hivi, bwana, huyu mwamba ulimuona kweli anaiba? Akamwambia, kuna asiyejua kama huyu ni mwizi mwizi. Yote hiyo ni kwa sababu unajulikana kwamba una katabia fulani. Kwa hata ikiwa hujafanya wewe, kila mtu anakutolea macho kwamba
Kawa.
All eyes on you.
itakuwa mtu fulani ndo kafanya.
Oh yeah.
Ndio kilichonitokea siku ile na
Sawa.
Na kumfichia kiatu, na kumfichia kiatu.
kiliniumiza na sijafanya tena. Hiyo nilifanya kweli. Mazangu kuna kipindi nilikuwa namuona kama unajua mazangu alikuwa anampenda Alex kabisa ile kabisa mpaka mimi naona, unajua sometime Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtukutu.
Kizazi.
Mm.
Alex kama unavyomuona anavyoongea, hata hivi sijui imekuwaje nimeweza kuongea naye hivi.
Mm.
Mimi na Alex kwanza ni watu wawili tofauti. Tunazaliwa tumbo moja, lakini mimi na Alex hatufanani kitu hata kimoja. Alex ni mtu wa saa 11, amini anaweza kaamka saa 10 akaanza kufanya sala mpaka saa 11. Kuanzia saa 11 akaenda mazoezini mpaka labda saa 1, saa 1:30. Akarudi akaoga, alafu akajikata kanisani siku mbili.
Kali hiyo.
Unanielewa?
Eh.
Siku mbili yani hajaibuka.
Mm.
Mnawasiliana tu, bwana mimi niko church, kuna mitikasi yangu naendesha, kwa sababu anaamini kwamba hawezi kufanikiwa bila Mungu.
Mm.
Oh yeah.
Na haimaanishi kwamba hana mitikasi mingine, ana mitikasi anafanya fanya, lakini anasema anatakiwa kubalance vitu viwili, muda wa Mungu na muda wa mitikasi yake ya kawaida.
Nafanya.
Mm.
Kizazi.
Kwa mimi na Alex kuna vitu vingi hatufanani.
Mm.
Yeah.
Kizazi sana.
Cha Kijani. Switch.